Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Asante sana Godfrey Kosolo kwa kunipatia kijiti hiki. Sasa mtazamaji, niko hapa katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Hapa katika banda hili basi kuna taasisi mbalimbali ambazo kimsingi ziko chini ya wizara hii ya Fedha na Mipango. Hii leo basi nakutembezesha kwenye taasisi moja baada ya nyingine ambazo kimsingi ziko chini ya wizara hii ya Fedha na Mipango. Karibu sana, mimi naitwa Jackson Sekiete.
Kwa majina naitwa Waziri Ramadhani, ni afisa masoko na uhusiano kutoka Kampuni ya Uwekezaji Tanzania UTT AMIS. Tuko hapa katika viwanja vya John Mwakangale, lakini lengo kubwa ni nini? Ni kuhamasisha Watanzania wote ambao wanashiriki katika haya maonesho kuja kujifunza na fursa ambazo taasisi ya UTT inatoa. Moja ya fursa ambayo tunatoa UTT AMIS ni uwekezaji. Lakini kwa nini ni uwekezaji? Watu wengi wanaamini kwamba ili uwe mwekezaji lazima uwe na pesa nyingi. Lakini kupitia UTT AMIS sisi ni daraja kwenda huko katika haya maeneo kuweza kumsaidia huyu Mtanzania kuweza kukuza pesa yake. Lakini vile vile si kila Mtanzania anajua nini au faida gani anaweza kuzipata kupitia katika hayo masoko. Kupitia UTT atapata nafasi hiyo kwenda kushiriki huko katika ununuzi wa hati fungani za serikali, vile vile katika akaunti maalum za mabenki, lakini tuna tamaduni vile vile kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa hii yote ni kumpa nafasi huyu Mtanzania kuweza kunufaika na kile ambacho alichowekeza katika mifuko yetu ya UTT. Sasa kupitia UTT mpaka hivi sasa tunaendesha mifuko 6 ya uwekezaji. Tukianza na mfuko mmoja hapo, tuna mfuko wa Umoja ambao Mtanzania anaweza kuwekeza kwa kiwango cha chini cha shilingi 8,300 tu. Lakini kuna mfuko vile vile kwa ajili ya mtoto. Kama lengo ni nini hasa hapo? Ni kumsaidia mtoto aweze kujisimamia yeye mwenyewe, tukiwa na malengo ya kuweza kukuza mtaji wa huyu mtoto mpaka atapofikisha katika ule umri wa kuanza sekondari. Lakini vile vile tuna mfuko kwa ajili ya wastaafu, unaitwa mfuko wa hati fungani. Huu ni mfuko ambao tulilenga wazee wetu waweze kupata kipato cha mara kwa mara baada ya kumaliza ile kazi yake. Sasa hii yote ni kuwapa nafasi Watanzania wote kuja kujifunza na kuifahamu mifuko ya UTT AMIS. Sasa kwenye swala la nani? Sawa. Katika kututembelea sisi tuko ndani ya banda ya Wizara ya Fedha. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kujifunza na kuweza kupata elimu hii ya uwekezaji kutoka UTT AMIS.
Mi kwa majina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa SELF au Self Microfinance Fund. Sisi ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na shughuli yetu kubwa ni kuwapa watu fursa ya kushiriki katika uchumi wa Tanzania kwa njia ya kuwapa mikopo ya aina mbalimbali. Hapa Nane Nane tumekuja safari hii kuja kutoa elimu za aina mbalimbali kuhusu mikopo, lakini pia hata ujasiriamali na elimu fedha kwa ujumla. Tuna mikopo kwa ajili ya wakulima ambao hasa tumewalenga kwa maonyesho haya, lakini pia hata kwa wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa, vikundi vya kina mama na wafanyakazi wa taasisi za serikali. Tunawakaribisha sana mje katika kutembelea banda letu muweze kupata fursa aina mbalimbali kwa ajili ya kushiriki na kukuza biashara zenu kwa ujumla. Kwa makao yetu makuu yako Dar es Salaam, Upanga, Obama Drive, lakini pia hapa Mbeya tuko barabara ya Chunya, Rift Valley kule mtaa wa Uzunguni mnaweza mkatupata, lakini tuna website yetu ya www.self.go.com, lakini vile vile unaweza ukatupata kwa njia ya Instagram self_mf.
Mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma wa Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma, yani PPRA. Kazi yetu kubwa ni kusimamia sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011. Tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane kwa lengo kubwa kabisa la kuleta elimu na huduma kwa wananchi. Kikubwa ambacho tumekuja nacho hapa kwenye Nane Nane, kwanza kabisa ni kuambia wananchi kuhusiana na fursa ya makundi maalum ambayo inatolewa. Asilimia 30 ya bajeti ya serikali ya ununuzi wa umma ipo imetengwa kwa ajili ya makundi maalum ambayo ni wanawake, wazee, vijana na wenye ulemavu. Kwa ukija hapa kama una kundi lako tutakupatia elimu, lakini vile vile tutakusajili na kwenye orodha ya PPRA unaweza ukapata fursa hizo kirahisi tu. Lakini pia tuna Mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao yani TANEPS. Ukija hapa katika banda letu tutakusajili moja kwa moja, na kama una changamoto mbalimbali tutakutatulia hapa hapa. Pamoja na hayo, tutatoa elimu kuhusiana na sheria ya ununuzi wa umma kwa wananchi pamoja na wale wazabuni ili waweze kufahamu nini kinaendelea kwenye hii sekta ya ununuzi wa umma.
Naitwa Stella Kalinga, ni afisa uhusiano kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha IAA. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa lengo la kuambia Watanzania nini hasa ambacho sisi kama Chuo cha Uhasibu Arusha tunafanya na tuko wapi. Chuo cha Uhasibu Arusha tunapatikana Arusha, tunapatikana Dodoma, tunapatikana Dar es Salaam pamoja na Babati. Lakini sisi kama Chuo cha Uhasibu Arusha tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya cheti mpaka shahada ya uzamili. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na wale wenye sifa za kujiunga na shahada ya uzamili kutembelea banda letu la Chuo cha Uhasibu Arusha lililopo katika banda la Wizara ya Fedha kuja kufanya udahili bure kabisa. Na wakifika hapa watapata taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo chetu na watapata ushauri wa kozi gani ya kujiunga kulingana na ufaulu walionao. Asante sana na karibu IAA.
Kwa majina naitwa Profesa Mwables Nelson Malila. Katika chuo cha mipango mimi ni msajili wa wanafunzi ambayo kazi kubwa ninazofanya pale ni shughuli za udahili pamoja na shughuli za mitihani. Lakini katika maonesho haya tumekuja kama chuo cha mipango. Kwanza naomba wananchi watambue kwamba chuo cha mipango ni chuo cha serikali, kiko chini ya Wizara ya Fedha na kimesajiliwa kwa namba 1 na NACTE. Lakini chuo hiki kilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 1980. Kwa hiyo kazi kubwa ya chuo hiki ilikuwa ni kuendesha kozi za mafunzo ya muda mrefu kuanzia kozi ya cheti hadi shahada ya uzamili. Lakini pia kazi nyingine ya pili ilikuwa ni kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na mipango ya maendeleo. Na kazi ya tatu ilikuwa ni kutoa ushauri elekezi kwa taasisi mbalimbali zikiwemo halmashauri pamoja na taasisi zisizo za serikali. Lakini katika jukumu hili la kwanza ambalo chuo kimepewa la kuendesha kozi za mafunzo ni kwamba tuna kozi nyingi na ada zetu ni nafuu kabisa. Lakini ufundishaji unaotumika mahali hapa ni ufundishaji maalum kabisa. Tunatumia kwa ufundishaji njia za ufundishaji ambayo inaitwa competence based. Kwa hiyo tunalenga kuwapa wanafunzi wetu uweledi kabisa, na ndio maana mahala pengi wanafunzi wetu wanapokuwa wamemaliza wanafanya vizuri. Kwa hiyo katika maonyesho ya Nane Nane katika viwanja hivi vya John Mwakangale tumekuja katika kuwahimiza wananchi kwamba vijana wao ambao kwanza tunawapongeza kabisa kwa kufanya vizuri, vijana waliomaliza kidato cha sita mwaka huu tunawakaribisha waweze kuja kutuma maombi kwenye chuo chetu, chuo cha mipango ambao tupo Dodoma pamoja na Mwanza. Watume maombi kupitia website yetu ambayo ni www.irdp.ac.tz. Tunawakaribisha sana hapa kwenye viwanja vyetu tuwasikilize, lakini pia tunawakaribisha kule tuliko Dodoma pamoja na Mwanza.
Naitwa Godfrey Laurent, afisa mwandamizi, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Sisi ni Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, tuko chini ya Wizara ya Fedha. Kazi yetu kubwa tunayofanya ni kwa ajili ya kuanzisha na kusimamia masoko ya mitaji na dhamana. Kwa mfano soko la Dar es Salaam, la hisa la Dar es Salaam, sisi ndio wasimamizi. Vipande, mfuko wa wawekezaji wa pamoja UTT, sisi tunawasimamia. Pia tunasimamia soko lingine la bidhaa Tanzania Mercantile Exchange, na pia tunasimamia mawakala wote wa soko la hisa la Dar es Salaam, tunawapa leseni na tunasimamia kazi zao zote. Na kingine kikubwa ni kwamba soko la hisa ni kama mfereji au kama daraja la kumuunganisha mtu anayehitaji fedha na mtu ambaye ana hela yake anataka kuwekeza kupata kipato cha ziada zaidi. Kampuni ambaye inayohitaji fedha inakuja kwetu, tunairuhusu, inaenda public kujitangaza, inaandaa waraka wa matarajio, inakusanya hela kwa mfumo ambayo imekubali yenyewe, kwa mfumo wa hisa au kwa mfumo wa hati fungani. Lakini bidhaa tulizonazo kwenye soko letu la hisa sasa hivi, tuna bidhaa ya kwanza kabisa, kuna hisa, kuna hati fungani za serikali na za kampuni, alafu tuna vipande ambao ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT. Zaidi tumekuja Nane Nane ili kuwafikia wakulima wa huko pia, kwa sababu wakulima pia wanalima na wanapata hela yao ya ziada, wanataka kuwekeza ili wapate kuwekeza zaidi.
Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kwenye banda letu la Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ili waje wajifunze namna ya kuwekeza na kujiongezea kipato zaidi, na zaidi hata zile kampuni ambazo zina miradi ambayo inaweza kajiendesha, miradi mizuri ambayo inaweza kaipatia kipato ikajizalisha zaidi, ikapanuka zaidi. Tunakaribisha waje tuwafundishe namna ya kupata mitaji kwa urahisi, tofauti na benki, kwa sababu mikopo ya benki ina gharama kidogo. Kwa hiyo lakini mikopo ya huku ni rahisi, haina gharama kama ya benki. Tuwafundishe namna ya kupata mitaji kwa bei rahisi ambayo haina gharama sana, wakaendelea kwa kutumia labda kutoa kwa mfumo wa hisa au kwa mfumo wa hati fungani, wakaweza kujiendesha vizuri kibiashara na kufanya biashara.
Haya, namna hiyo mtazamaji umeweza kusikia wanapatikana wapi, wako wapi, wamekuja kufanya nini. Ni hizi taasisi ambazo kimsingi ziko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ambazo hii leo basi tumeona namna gani basi tuweze kuzitembelea zote. Umewasikia namna ambavyo wanasema wanapatikana wapi, lakini kwa nini wamekuja hapa katika viwanja hivi vya John Mwakangale katika Nane Nane ya 2022 umeweza kufahamu pia.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.